Ni Jumapili ya Juni 28, 2020. Basi naamini unayenisikiliza ni mzima buheri wa afya, japokuwa mimi ambaye ninakuletea habari hizi hali sio nzuri kidogo, lakini nitahakikisha kwamba mambo yote yanaenda sawa, kwa kuwa bado tunataka basi uweze kupata tiba ya habari kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Kwa siku hii hapa ya leo basi naenda kuanza na uchambuzi wa magazeti kama ifuatavyo, ambapo nitaenda kuangazia habari ambazo zimeweza kugonga kunako vichwa mbalimbali vya habari ikiwa ni katika kurasa za mbele lakini za nyuma ambazo zimeweza kupewa kipaumbele kwa siku hii hapa ya leo ya Juni 28. Nitakaye uchambuzi huu wa magazeti naitwa Rehema Kavishe na hii hapa ni Dream Online TV, na bila kupoteza wakati basi wacha nikaanze kuangazia michezo zaidi, ambapo nitaenda kuanza na gazeti la Mwanaspoti, ambapo Mwanaspoti wanakuambia kwamba Simba back to back, ambapo ni leo Jumapili Sokoine Mbeya, VPL Simba Sport Club versus Tanzania Prison saa 10 kamili za jioni. Lakini ligi kuu Tanzania bara Simba mpaka sasa hivi wana alama 78 huku aliyeweka nafasi ya pili ana alama 60 ambaye ni Yanga. Lakini nafasi ya tatu yupo Azam mwenye alama 59, nafasi ya nne yupo Namungo mwenye alama 56. Kwa hivyo basi wache tusubiri na tuone siku hii hapo leo, endapo tu Simba itaweza kushinda basi itaweza kujitangazia ubingwa kwa siku hii hapa leo. Lakini nyekundu ya tawala Mbeya 7,000 kushuhudia ubingwa, Anko Ngasa afanya mambo taifa, Azam ya banwa. Lakini Singida anatoka Gwambina anaingia, lakini Hersi kwa mziki huu hata Mazembe anakufa. Kocha Eymael anataka mashindano 26 arejeshe heshima. Ukurasa 8 una habari kamili. Lakini wanakuambia kwamba imefichuka kumbe Klopp nusura aende Man United, mke akamzuia. Huku basi wanakuambia mke wangu ni kama yupo kwa ajili ya Liverpool, alikataa ile ofa akasema sio sahihi. Lakini pia wanakuambia Dortmund wala hawafichi, wanadai Haaland aondoke. Hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti, jipatie tu nakala yako halisi. Huku basi Liverpool chini ya Klopp imeshinda mataji yote makubwa ya sasa, imefuta mkosi wa miaka 30 wa EPL. Huku basi kuna gazeti la Mwananchi wanakuambia kwamba Yanga yaishusha Azam, Samatta hali mbaya England. Lakini pia Eymael apania kisasi kwa Kagera Sugar kombe la FA. Jipatie tu nakala yako. Gazeti la Habari Leo wenyewe wanakuambia Yanga yaishusha Azam FC, mashabiki ruksa Simba na Prison. Lakini Ronaldo afunga bao la 23 Juventus. Ukurasa 22 na habari kamili. Huko basi gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu wenyewe wanakuambia kwamba Kaseke aing'arisha Yanga, Simba kusaka ubingwa kwa Tanzania Prison uwanja wa Sokoine leo. Tenesi taifa yasubiri kufunguliwa viwanja, ukurasa 22 una habari kamili. Lakini wanakuambia kwamba Solskjaer ndoto United kutwaa taji lolote, ukurasa 23 una habari kamili. Gazeti la Mzalendo siku hii hapa leo wanakuambia alama moja tu Simba bingwa, Mbeya hakutoshi kukipiga na Tanzania Prison, ukurasa 23 na habari kamili. TOT kuingia studio Jumanne, lakini Yanga ya tafuna korosho mara tatu. Kaseke Ngasa wapeleka kilio Mtwara, waishusha Azam. Huku basi Liverpool kama Liverpool, ukurasa 12 una habari kamili. Vimane awaliza hawa, jipatie nakala yako. Gazeti la Jamvi la Habari siku hii hapa ya leo kispoti zaidi wanakuambia kwamba alama moja tu Simba bingwa. Lakini pia wanakuambia jinsi filamu Michelle Obama na Hillary Clinton zinaweza kutia moyo wanawake vijana. Ukurasa wa 23 una habari kamili. Kwa michezo na burudani itakuwa sina la zaidi. Wacha nikaangazie kurasa za mbele ambapo unaambiwa kwamba Mwananchi wanakuambia shule zilivyojipanga corona, baadhi za agiza wanafunzi kwenda na barakoa 7 nyeupe za kitambaa cha pamba. Lakini pia nyingine kuzuia wazazi kuingia eneo la shule kuhofia maambukizi. Bosi TAKUKURU apangua maofisa 6 Arusha, waguswa 5, waliofukuzwa nyeti feki wamaliza kidato cha 4, waliofukuzwa vyeti feki wamaliza kidato cha 4. Lakini mkakati wa siri Mbatia watia nia ya ubunge, ukurasa wa 5 na habari kamili. Chama tawala Malawi chadai kuchezewa rafu, ukurasa 25 na habari kamili. Huku basi chaguzi uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Ni mahubiri ya leo Jumapili. Baba adaiwa kumuua bintie kwa kipigo. Jipatie nakala yako halisi. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wanakuambia shule binafsi hakujatulia. Ukurasa wa 4 una habari kamili. Mtoto afariki akitumikishwa, lakini Tanzania kusaidia Burundi wanachama SADC. Huku basi Magufuli ampongeza Majaliwa kwa uhodari. Ukurasa wa 7 na habari kamili. TAKUKURU Arusha yafumuliwa. Ukurasa wa 2 una habari kamili. Lakini gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu anakuambia homa mchujo wa urais Zanzibar. Ukurasa wa 4 una habari kamili. TAKUKURU Arusha yafumuliwa. Lakini Mbatia ateta na watiania 113 ubunge kupitia NCCR. Ukurasa wa 2 una habari kamili. Rais Malawi akataa matokeo yaliyompa ushindi mpinzani. Ukurasa 20 una habari kamili. Jipatie tu nakala yako. Huku gazeti la Mzalendo siku hii hapa leo wanakuambia urais wa ipasua Chadema ACT, lakini ni jinamizi la wagombea wa kwenye briefcase kutoka nje ya vyama hivyo. Msajili wa vyama ataka katiba zifuatwe, aonya kufuta vyama vitakavyoshirikiana kinyemela. Ukurasa wa 2 una habari kamili. Lakini pangua pangua yagusa vigogo 6 TAKUKURU. Lakini mwanamke wa 4 ajitokeza kuomba urais Zanzibar. Mkutano mkuu CCM ukurasa wa 12 una habari kamili. Mama Samia aonya makundi CCM da, ukurasa wa 2 una habari kamili. Lakini wacha nikamalizie na gazeti la Jamvi la Habari wanakuambia kwamba miaka 5 JPM Ikulu tumeziona faida za madini, lakini makusanyo ya maduhuli yaongezeka kwa zaidi ya 200%, lakini pia marekebisho ya sheria mikataba ya madini yaleta faida kwa taifa. Jipatie tu nakala yako halisi. Macho masikio yote SGR leo, ukurasa wa 4 na habari kamili. Majaliwa tutaendelea kuisaidia Burundi kuingia SADC. Ukurasa 5 na habari kamili. Jipatie tu nakala yako halisi. Na siku hii hapa leo basi nitakuwa sina la zaidi. Endelea kujiunga na Dream Online TV kwa ajili ya habari zingine ambazo tutakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Ninakuletea uchambuzi huu wa magazeti. Naitwa Rehema Kavishe. Nikusihi tuendelea kuwa karibu na sisi na nikutakie Jumapili iliyo njema kwako. Kwa heri kwa sasa.